Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ulimisi sauti ya rapper Kendrick Lamar kwenye kazi mpya ya muziki OK Now is Back. Wakati tukisubiri albamu yake ya mwisho chini ya Top Dog Entertainment TDE, lebo ambayo imemkuza kimuziki rapper huyu, amepewa mashavu kwenye single itwayo Family Ties ambayo ameshirikishwa na Baby Keem. Family Ties itakuwa ni single itakayopatikana kwenye debut album ya Baby Keem itwayo Melodic Blue ambayo itatoka hivi karibuni. Ukumbuke mara ya mwisho kwa Kendrick Lamar kuachia album ilikuwa ni mwaka 2016 kupitia Damn album, na mara baada ya hapo akawa anasikika tu kwenye kazi za watu. But now get ready for some magic, mwaka huu anakuja na album mpya.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Baada ya kutuzungusha sana juu ya Certified Lover Boy album toka kwa Drake kuwa ni lini itatoka, lakini kwa sasa hatima yake ni hii. Drake amethibitisha kuwa album hii itatoka wiki ijayo ya tarehe 3 mwezi Septemba, siku ya Jumatano. So Team Drizzy, get ready kwa hii kitu, na ujue tu album hii inafuata mara baada ya Scorpion album aliyoitoa mwaka 2018.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Wewe ni mpenzi wa movie, basi Marvel Studio walileta kwenu trailer ya movie to Spider-Man No Way Home chini ya Sony, na ilikuwa ni Agosti 25, na taarifa tu ni kuwa trailer hii imeweza ku break the all time record ya trailer ya movie ya Avengers ambayo iliweka rekodi ya kutizama mara milioni 289 ndani ya masaa 24, lakini Spider-Man No Way Home official trailer imevunja rekodi hii kwa kutizama mara milioni 355 ndani ya masaa 24. Kwa hili imeonyesha ni kwa kiasi gani wapenzi wa movie walimisi maudhui ya movie hii na kwa muda mrefu sana. So story positive ni kuwa tayari movie hii itachua rasmi Disemba 7 mwaka huu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Hatimaye siku ya jana Wizkid ameachia Deluxe Edition ya album yake Made in Lagos mara baada ya album yenyewe kufanya vizuri sana tangu kutoka kwake mwaka jana mwezi Novemba, ikiwa na jumla tracks 14 pekee, na sasa kwenye Deluxe Edition hii ameongeza tracks 4 mpya na kuifanya kuwa na jumla tracks 18. Anode, Mode, Steed na Essence Remix ndo kazi mpya. Now it's your time kuzisikiza kazi hizi mpya toka kwenye library ya kimuziki wa Wizkid L.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Hot New Afrobeat, mtandao huu toka Nigeria ambao hujihusisha na kuachia data za wasanii wanaofanya vizuri kimauzo nchini humo upande wa maduka ya kimuziki hasa Spotify, wamemtaja Burna Boy kama msanii pekee wa kwanza Afrika upande wa Afrobeat kufikisha jumla ya streams bilioni 1 kwenye mtandao wa mauzo ya kimuziki wa Spotify. Burna Boy anaweka rekodi hiyo kwa toto ya kazi zote ambazo ameziachia kwenye career yake ya kimuziki. Mwezi Mei mwaka huu alitajwa na Spotify kama msanii toka Afrika ambaye ameongoza kwa kufuatiliwa zaidi kupitia mtandao huo globally, hasa nje ya Afrika. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.